Niwaambia mimi nilionyeshwa mti usiku, ghafla nikakuta mti umesimama kama hivi, lakini una maua mengi ya aina mbalimbali, ni mzuri kiasi ambacho hutaki kuacha ukitazama, utazame tu ugande hapo. Sasa nikaushangaa ule mti. Baada wakati naushangaa sana, mtu mmoja akasema, kwa nini unashangaa mti? Akasema, huu mti unapendeza, ni kama unakamata macho. Akanirejesha kwa mwanamke mmoja ambaye alikuwa ananipenda, ananifuatilia fuatilia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine mlimfahamu yule mwanamke ambaye alikuja wakati nasimikwa hapo, yule wa kizungu. Yeye kila siku alikuwa ananiuliza, Brown, leo ulienda saa ngapi kanisani? Brown, leo alihubiri nini mchungaji? Brown, vipi kwenye CA, chama cha vijana? Unaimba kwaya gani? Sikukuona kanisani, ulikuwepo? Nilikuwepo. Sasa nikasema huyu mwanamke mbona anauliza uliza viswali? Sasa siku ile naonyesha mti, akanirudisha kwa yule mwanamke akasema, si unajiuliza maswali anayokuulizaga. Vile vitu vidogo vidogo anavyokuuliza ambavyo mbona vitu vya kawaida, ndivyo hivi vinavyopamba ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo niliposhtuka kutoka pale nikachochea. Afu nikaendelea kumpenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vidogo vidogo unavyopuuza, uaminifu kanisani, kuwahi, sio kushiriki kiti, kufanya nini, kila ambacho wengine wanafanya, wewe unaona kitu cha kawaida. Hivyo hivyo ndio vinatengeneza, vinakusanya neema ya Mungu kwa ajili yako. Nimejifunza maishani mwangu kwamba sitaiga anavyoishi mtu mwingine vibaya, nitaiga mtu anaishi vizuri sana, huyo nitamfuatilia. Lakini huku pia nikimfuatilia huko nasimama na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu watu wanabadilika. Ndugu zangu watakatifu wa Mungu, kuwa mtaua kunatokana vitu vingi unavyofanya kwa ajili ya Mungu. Lakini kama utachagua vitu vichache vichache, usishangae wakati mambo yanaweza kuwa magumu magumu. Lakini Mungu mtunza mtu kufuatana na jinsi moyo wake ulivyo na hofu ya kuhakikisha kwamba hiki nisije nikakosa kukifanya, pengine Mungu yumo humo. Hofu ya Mungu, nimfurahisheje Mungu, nimpendezeshe Mungu vipi? Ni vipi Mungu atanifurahia, atakuwa anacheka akiniona? Ni vipi Mungu atanifichia vitu ambavyo hawezi kumpa mtu mwingine akanipa mimi peke yangu? Ndio maana mwenye haki chochote kinachoitwa Mungu akithibitisha na kifanya kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.